Yes, I, unajua muziki wa reggae ni zaidi ya midundo, ni hisia, ni maisha, ni burudani, ni muziki. Yes, Massive Reggae Boys tunakuletea dozi yako ya reggae, tunakuletea ngoma kali,
Tamani urudi japo one time.
Letter to my mama, Mama, I love you.
wasanii wakubwa wa muziki wa reggae na dancehall. Tunazungumza matamasha ya muziki wa reggae. Yes, Massive interviews. The experience in African Music Festival, because you was in Tanzania for the festival. So how was the experience?
Well, I'm telling you, man, the music in Africa is so broad.
Reggae Dose ni zaidi ya kipindi, ni familia, ni zaidi ya muziki. Tukutane hapa hapa, jiunge nasi Channel 10 TV Plus, Reggae Dose kwa hewa. Yes, I. Yes, I. Greetings people. Mambo vipi KMCC? Bana, hapa nipo makao makuu ya Kukaimoto Culture Center. Of course, hii ni taasisi ya masuala ya sanaa na utamaduni. And kama unavyoona hapa nyuma yangu, hii ni bana ya kiongozi wa taasisi hii anaitwa Albert Shem Manila. Of course, amekuwa akipushi sana taasisi hizi ama hizi project kwa watu mbalimbali, sanaa ya muziki, sanaa ya sarakasi, sanaa ya dancing, sanaa ya break dance, lakini pia mpaka sanaa za muziki wa reggae, dancehall, bongo flava na muziki mingine pia. Sasa leo tuko hapa kuzungumzia ama kukwambia kwamba tuna kumbukumbu ama kumkumbuka aliyekuwa rais wa awamu ya tano, JPM John Magufuli ama vipi? So nitazungumza pia na baadhi ya wadau hapa taasisi ya KMCC. Nitazungumza na B-Boy Gaga atuambie pia yeye kama kiongozi lakini kama mwanasanaa wa sanaa mbalimbali anamkumbuka vipi JPM katika uongozi wake, katika maisha yake. Yes, pia nitazungumza na miongoni mwa dada ambao anafanya poa hapa, yeye pia atatuambia yeye pia kama mwanasanaa anakumbuka kipi kwa JPM. So stick up, stay tuned. Soon nitakaa nao kwenye session ya mazungumzo muda si mrefu. Yes, I. Najua umechagua 10 Plus TV muda huu na nikwambie pia nitakuwa niko na mgeni and of course niko naye hapa anaitwa B-Boy Gaga. Yeye kiprofessional ni mwanasanaa ya sanaa ya breakdance na sarakasi pia. Atazungumza kwa mapana na urefu zaidi. Karibu sana B-Boy Gaga.
Asante, asante. Kwa majina naitwa Ramadhani Mohamed, kwa jina la kisanii natumia Bibu Igaga.
Okay.
Mimi ni kiongozi kwenye hii taasisi ya Kukaimoto Culture Center ambayo ipo hapa Ubungo Makuburi.
Yes. Kwa uhalisia tu kwamba hii ni taasisi kubwa by the way ya masuala ya sanaa na utamaduni. So far mnafanya aina zipi za sanaa hapa?
Sanaa zipo nyingi, kuna ngoma traditional, kuna break dance, kuna afro dance, pia kuna temporary dance. Ya vyote hivyo tunafanya pia.
Yeah. Tupo kwenye mwezi ama wiki ambayo tunamkumbuka mpendo wetu rais wa awamu ya tano JPM, jemedari kabisa. Najua umefanya mambo mengi sana enzi za uhai wake, umeyashuhudia mengi. Nataka tu kwa uchache wakumbushe watazamaji ambao wanatazama show muda huu, kwako wewe mambo gani ambayo unayakumbuka?
Mambo mengi sana. Pia kitu ambacho nachokumbuka kwake yeye ni daraja. Daraja sijai kuona kwa sababu Kenya ndio nilishai kuonaga Kenya ndio alishafanya hicho kitu, sababu alichokileta yeye vitu vingi kidogo tupata na alama mshangao kama Ubungo hatari sana. Ya mwendo kasi alileta fresh. Maendeleo yalikuwa kwake makubwa sana. Ya mpaka sasa hivi mama yetu pia anaendeleza.
Yeah. Tuzungumzie kwenye upande wa sanaa, hasa ya sanaa ya breakdance. Enzi za JPM, kwako wewe kama kiongozi wa mchezo huu ama taasisi hii ulifaidika nini?
Sababu nilikuwa nafanya mashindano online ambayo yanafanyika Kenya, Uganda. Pia bahati nzuri nikashinda Manchester, nilishinda kipindi kile yupo naye pia. Nilishukuru Mwenyezi Mungu. Kuna hatua kidogo alivyokuwepo yeye, kuna vitu vilikuwa wazi pia. Hata hivyo kwenye upande wa mama pia navyo vitu vingi kwenye sanaa naiona sanaa sasa hivi inapoelekea. Pia kwenye sanaa ya break dance pia tunaomba pia support kubwa sana itokee kwa upande wetu pia.
Sawa. Mtazamaji, huyo alikuwa ni B-Boy Gaga. Of course ni kiongozi wa masuala ya breakdance hapa KMCC. Amezungumza mengi kuhusu JPM and pia nitaungana na mdada mmoja muda si mrefu kutoka hapa hapa KMCC. So stick up, narudi muda si mrefu. Yes, I, unajua muziki wa reggae ni zaidi ya midundo, ni hisia, ni maisha, ni burudani, ni muziki.
Yes, Massive Reggae Boys tunakuletea dozi yako ya reggae, tunakuletea ngoma kali,
Tamani urudi japo one time.
Letter to my mama, Mama, I love you.
wasanii wakubwa wa muziki wa reggae na dancehall. Tunazungumza matamasha ya muziki wa reggae. Yes, Massive interviews. The experience in African Music Festival, because you was in Tanzania for the festival. So how was the experience?
Well, I'm telling you, man, the music in Africa is so broad.
Reggae Dose ni zaidi ya kipindi, ni familia, ni zaidi ya muziki. Tukutane hapa hapa, jiunge nasi Channel 10 TV Plus, Reggae Dose kwa hewa. Yes, I. Mtazamaji, nilikwambia nitakuwa na mgeni mwingine tena kutoka hapa KMCC headquarters. Of course nipo na bibi hapa mdada, atazungumza kuhusu taasisi ya KMCC kwa uchache, lakini pia atazungumza kuhusu hayati JPM vile ambavyo yeye kwa uelewa wake anamkumbuka kutokana na mambo mengi ambayo alitutendea wakati ama enzi za uhai wake. Karibu sana, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Luciana.
Sauti kidogo.
Kwa majina naitwa Luciana. Luciana kutoka KMCC.
Yeah. Ndani ya KMCC hapa unafanya mchezo aina gani ama sanaa aina gani?
Nafanya sanaa ya dansi.
Sanaa ya dancing.
Yeah.
Okay. Alikuvutia ni nani?
Alonivutia ni kiongozi wetu Albert Mangwair.
Okay, wow. Umri wako ni mdogo sana kama ninavyokuona. Unaweza kuniambia kwamba kwa mabinti ama wasichana sanaa hii ya dancing wanaipokeaje mtaani?
Sijajua kwa upande wao naipokeaje, lakini kwa upande wangu mimi naipokea vizuri kwa sababu tunaamini wanawake tunaweza.
Yeah.
Yeah.
Yeah, sawa. Kwa unachokifanya pia mtaani unaporudi nyumbani wanakuambiaje mapokeo ama feedback?
Ma feedback kwa watu ambao wamenizunguka na watu wangu wa karibu wananipokea vizuri.
Sawa. Anyway, leo ni siku nzuri kabisa kumkumbuka hayati JPM, rais wa awamu ya tano wa Tanzania. Najua kwa uelewa wako utakuwa unafahamu mambo mengi ambayo ametutendea sisi kama wananchi wa Tanzania, sio? Nataka utuambie kwa ufupi tu, siku kama hii, yani mambo gani ambayo unakumbuka kwake?
Kwa mimi nayokumbuka mambo ambayo ametufanyia Rais Dr. John Pombe Magufuli, alikuwa anasaidia vijana, alikuwa anasaidia wazee, watu ambao wasiojiweza, alikuwa anatoa misaada mbalimbali, na pia aliweza kujenga shule, alijenga barabara kama hizi mnazoziona, ameziacha pia.
Yeah.
Yaani tunazidi kumkumbuka kwa vitu ambavyo maybe alitutendea. Yeah.
Okay. Sawa, tunashukuru kwa maoni yako. KMCC tuliwahi kushinda tuzo chini ya project ya TMA, Tanzania Music Awards. Nataka pia kidogo uizungumzie hii project.
Kwa hiyo project tulibahatika kushinda tuzo ya msanii bora, na pia
Sawa. Basi niambie mafanikio yenu mpaka sasa hivi mmefanikiwa kiasi gani?
mafanikio yetu ni makubwa na yanazidi kuwa makubwa zaidi. Yeah.
Na wish kufika wapi zaidi yani na sanaa yenu kiujumla?
I wish tunaweza kufika mbali. Kwa sababu tunaamini unachokifanya kikiwa bora zaidi unaweza ukafika mbali.
Sawa, kupitia 10 Plus TV muda huu nataka uzungumze na mtu ambaye anatutizama, lakini pia viongozi wa taasisi ama sekta mbalimbali, sana sana kwenye sekta ya sanaa. Nataka waambie sanaa hii ya sarakasi ama ya dancing kwa special kwa wasichana ama wanawake, viongozi unawaambia kitu gani ili waweze kusupport zaidi?
Kwa upande wa sisi wasichana au kwa upande wa dance tunazozifanya, sisi tunafanya kitu ambacho kina ubora, na pia dance ambayo tunaifanya sisi ni dance ambayo in short ni ngumu. Kwa hiyo inahitajika zaidi ubora, inahitajika zaidi niseme support.
Sawa tena.
Tunaomba support pia kwa viongozi wa sanaa na viongozi wetu wengine waliokuwa juu wanaotuangalia, kwa sababu na sisi tunahitaji tufike mbali. Tunapofika sisi mbali, sawa sawa tunawafikisha na watu wengine ambao wako mbali zaidi. Na pia tunamuomba sana Mama Samia Suluhu Hassan popote pale alipo, Rais wetu, mama yetu, na mimi pia nikiwa kama mwanamke tunamuomba atusapoti kwa hili sana, atusapoti kwa sababu jamii inatuangalia nini tunafanya.
Yeah. Sawa.
Na pia tunamwombea baraka nyingi na pia tunategemea kura, hivyo tunategemea kura 20.
Una miaka mingapi? 20.
Yeah.
Nataka kuzungumza sasa na wanawake pia na watu wote kwa ajili ya kumpigia kura Mama Samia Oktoba mwaka huu.
Okay, kwa upande wetu sisi kama wanawake tunaona mama jinsi gani anafanya kazi, kwa yani anafanya kazi sana. Umeona, anatujengea vitu mbalimbali. Kama leo asubuhi ilitangazwa taarifa habari kwamba ametoa elimu kwa sekondari kuanzia darasa la form 1, nafikiri form 1 mpaka form 4 ametoa kombi ya biashara kwamba mtoto anapomaliza form 1 mpaka form 4 anaweza akasoma hiyo kombi na pia anaweza akapata ajira au kujiajiri mwenyewe.
Yeah.
Hilo ni moja ya fursa mama alilitoa.
Yeah.
Kwa hiyo tunashukuru sana na pia tunaomba Watanzania wote kwa ujumla tumpe Mama Samia kura nyingi ili mradi aweze kutuendesha katika mstari ulionyooka, kwa sababu tunampenda, tunamhitaji sana mama yetu.
Wow.
Hivyo tunampa support kwa hilo. Kwa wenye uhitaji wa kura, kura ziwe nyingi kwa mama yetu. Tunampenda sana na Mungu azidi kumbariki na kumpa nafasi iliyokuwa bora.
Mwenyezi Mungu ambariki Mama Samia, lakini pia ampe nafasi ambayo iko bora zaidi katika uongozi wake wa miaka 5 tena inayokuja, ama vipi? Amezungumza poa sana hapa bibie, lakini pia amesisitiza kwamba viongozi ambao wapo kwenye sekta ya sanaa waweze kusupport wasichana, wadada ambao wanafanya sanaa hizi, kwa sababu ndio wamechagua maisha yao katika upande huo, ama vipi? So tunakwenda kusikiliza ngoma ambayo ilifanywa enzi ambazo kipindi ambacho Magufuli amepoteza uhai wake. Of course ni ngoma ya muziki wa reggae ilifanywa na wasanii kadhaa. Kuna Ras Gwandumi, kuna Prince Mosiah Katondo humo ndani, kuna Double Mtanzania, kuna Mr. Kamans, kuna Ras Nono, kuna Ayman D Mateo Zion, lakini pia na wasanii wengine wengi. Hii ngoma imesimamiwa na KMCC kama unavyoona hapa. Huyu jamaa ndo kapush kila kitu, yani kuanzia kurekodi ngoma studio, kushuti location na vitu vingine vyote. Tukaicheki ngoma.
Hear me now. This one is hard. We got the news. We need in the paper.
Oh mama,
Magufuli, you gone too soon.
mama, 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 mama. Gone too soon.
Umetwacha umekwenda mbaba, umetwacha njia panda nyembamba, nalia kwa uchungu we mwamba, Tanzania tunalia ni kwamba ni mema umeyatenda kiongozi, uchumi umeupandisha kwenye ngazi, nidhamu umeileta kwenye kazi.
Understand? Sure. True that.
Magufuli rest well.
Najaribu kutafakari ujasiri ulopewa na hari, ulijenga nguvu ya hoja kwa vitendo na yako malengo, na tuishi kwenye vigezo. Yeah, umetuletea heshima, yapo mengi umeyafanya kwa zako hekima na uzalendo wa taifa. Go.
Oh, Magufuli, mtetezi wa taifa. Magufuli, mtetezi wa wanyonge, umelinyosha taifa, umeweka uwanda wa Tanzania kufuata safari yetu kufika. Oh, Magufuli, mjenzi wa taifa. Magufuli, mtetezi wa wanyonge.
Taifa linalia, wakati mgumu tunapitia, mambo mengi mazuri umetufanyia. It's hard to believe umetutoka jemedali, mazuri yote tutasimulia. Oh my God. Maskini wanalia, wana mengi ya kukuambia, ona wa machinga nao wamejinamia, mama lishe mtaani, stori za kwanadithia. Understand?
You have done your greatness, and even Mother Nature know you have done your best. You have done your greatness. No ask no question if you are blessed, blessed. You Have done your greatness. And even Mother Nature know you have done your best. You have done your greatness. No ask no question if you are blessed, blessed.
Tutakukumbuka kwa mema, kwa mema yote uliyofanya. Sera zako ndiyo nguzo zetu. Hey, tutakukumbuka kwa mema, kwa mema yote uliyofanya kwa Waafrika na Watanzania. Hey, Magufuli, shujaa wa Afrika, mtetezi wa wanyonge, raisi wa Tanzania.
Kamanda umekwenda, umetuachia furaha ya uchumi wa kati. Lala na mababu zetu, lala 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 na mapani Africanism, no ism, no schism.
Nyota imezima Tanzania, kumpoteza rais wetu, oh. Matazamio ya wengi kwako hayapo tena, no, no, no. Nyota imezima Tanzania, kumpoteza rais wetu, oh. Matazamio ya wengi kwako hayapo tena, no, no, no.
Tutakukumbuka kwa mengi ulotenda, kuchapa kazi na juhudi, daima tutacha.
You have done your greatness. And even Mother Nature know you have done your best. You have done your greatness. No ask no question if you are blessed, blessed. You have done your greatness. And even Mother Nature know you have done your best. You have done your greatness. No ask no question if you are blessed, blessed. You have done your greatness. And even Mother Nature know you have done your best. You have done your greatness. No ask no question if you are blessed, blessed. You have done your greatness. You have done your greatness. No ask no question if you are blessed, blessed.
Tanzania Reggae Music Family, pumzika kwa amani, Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Mtazamaji, bila shaka umesikiliza maoni mbalimbali kutoka kwa wadau wa sanaa. Umemsikiliza B-Boy Gaga akizungumza kuhusu kumbukizi ya hayati JPM, lakini pia ukamtizama na kumsikiliza dada Yusiana kazungumza kwa marefu zaidi, lakini pia akimtakia heri na baraka rais wetu kipenzi Mama Samia Suluhu Hassan. Tunamtakia miaka mingine mingi zaidi, lakini pia tuna wish apate miaka mitano mingi zaidi katika uongozi wake, aweze kutuongoza tufike katika sehemu ambazo tunahitaji katika mambo mengi zaidi, masuala ya sanaa, masuala ya afya, miundombinu, mambo mengi zaidi. Kutoka hapa KMCC Headquarters, mimi naitwa Di Mateo Zaya, nilikuwa na wageni mbalimbali. Nashukuru pia KMCC crew nzima ya Kukae Moto Culture Center hapa Tanzania, B-Boy Gaga, Ndigo, B-Boy Wiz, B-Boy Tompo, B-Boy KP Melody na wengine wote, ama vipi? Asante pia kwa kiongozi wetu Alba Manila kutoka German, asante kwa Helen, asante kwa Anje Thomas na wengine wote, mmetisha sana. Tunakuambia miaka mingi sana kiongozi wetu Alba Manila, utusapoti kila siku, ama vipi? Tunakuambia pia afya njema, uzidi kupambana mpaka tufikie malengo, ama vipi? Bana, asante sana kwa my super director, the one and only Ima Flavor behind the camera. Umetisha sana mwanangu. Tulifanya kwa ajili ya kumwenzi ama kumkumbuka kipenzi chetu JPM. Tunasema Mwenyezi Mungu endelee kumlaza mahali pema peponi. Rest in peace JPM. Until next time, naitwa Di Mateo Zion. Yes I, KMCC to the top. More fire.
Mjenzi wa taifa. Magufuli, mtetezi wa wanyonge.
Taifa linalia, wakati mgumu tunapitia, mambo mengi mazuri umetufanyia. It's hard to believe umetutoka jemedali, mazuri yote tutasimulia. Oh my God. Maskini wanalia,
I know you have done your best. You have done your greatness. No ask no question if you are blessed, blessed. You have done your greatness. And even Mother Nature know you have done your best. You have done your greatness. No ask no question if you are blessed, blessed.
Tutakukumbuka kwa mema, kwa mema yote uliyofanya. Sera zako ndiyo nguzo zetu. Hey, tutakukumbuka kwa mema, kwa mema yote uliyofanya kwa Waafrika na Watanzania. Hey, Magufuli, shujaa wa Afrika, mtetezi wa wanyonge, raisi wa Tanzania.
Kamanda umekwenda, umetuachia furaha ya uchumi wa kati. Lala na mababu zetu, lala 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 na mapani Africanism, no ism, no schism.
Nyota imezima Tanzania, kumpoteza rais wetu, oh. Matazamio ya wengi kwako hayapo tena, no, no, no. Nyota imezima Tanzania, kumpoteza rais wetu, oh. Matazamio ya wengi kwako hayapo tena, no, no, no.
Tutakukumbuka kwa mengi ulotenda, kuchapa kazi na juhudi, daima tutacha.
You have done your greatness, and even Mother Nature know you have done your best. You have done your greatness. No ask no question if you are blessed, blessed. You have done your greatness, and even Mother Nature know you have done your best. You have done your greatness. No ask no question if you are blessed, blessed. You have done your greatness, and even Mother Nature know you have done your best. You have done your greatness. No ask no question if you are blessed, blessed. You have done your greatness. You have done your greatness. No ask no question if you are blessed, blessed.
Tanzania Reggae Music Family, pumzika kwa amani Dr. John Joseph Pombe Magufuli.